Maka, sogea basi usikike. Kuna watazamaji okay, kuna watazamaji hapa wanakutazama.
Ngoja nitenge bike kwanza.
Kiufupi nielezee huyu mtumishi Fredi yuko form 3 sekondari. Alikuwa anajichua sana na aliacha wakati ameingia kikosi kazi cha Injili baada ya shuhuda nyingi za kuzungumzia kuhusu kujichua. Mimi aliniita kwanza, aliniita akaniuliza kwamba kujichua ni nini, nikamwelekeza, maana alikuwa haelewi hata kujichua kwenyewe ni nini. Kwa aliniita akaniuliza kujichua hivi ndo huku, mimi nafanyaga hivi na hivi ndo kujichua. Nikamwelekeza ndio hivyo ndo kujichua. Kwa hiyo nikamwelekeza njia kadha wa kadha za kupambana na kujichua, lakini katika elimu ambazo Mbarikiwa alikuwa anaendelea kuzifundisha, kuendelea kutakasa fahamu zetu, kusafisha fahamu zetu, mwisho wa siku ameacha. Mtumishi Maka hapo nyuma, wewe umewahi kujichua?
Mimi kujichua ilikuwa ni sheria. Kujichua nimewahi.
Umeanza sekondari na wewe, maana wewe sekondari uliitelekeza. Ulianza sekondari au ulianza shule ya msingi?
Mimi nilianza shule ya msingi wakati niko darasa la saba, nilikuwa nasikia kujichua kujichua, basi nikasema niende nikajaribu. Hivyo nimejaribu tu ndio ikawa mazima, nikaenda jumla.
We, kwa hiyo ulikuwa unajaribu ukazama juu.
Nilikuwa najaribu, nikasema niende nikajaribu, nikakuta ndio jumla hiyo.
We. Kwa hiyo kwenye kuacha uliachachaje?
Niliacha kupitia ibada na maombi mengi na penyewe hapo. Kwanza nilipokuwa najichua wakati niko shule ya msingi, nilipokuwa najichua nilikuwa nasali, nilikuwa nasali Pentecost vizuri tu, naimba na kwaya. Nilikuwa nasali nao mtumishi huyu, nilikuwa nasali naye.
Eh, ni kweli tulikuwa wote
Nilikuwa nasali naye vizuri, naimba kwaya vizuri tu, lakini kumbe tamaa ilinikunja mpaka nikaona basi ngoja niendelee kupunguza mapambano kupitia kujichua.
sana tu.
Mahali nikamteremka, basi nikiona tamaa imenikunja basi najichua. Lakini namshukuru Mungu tangia nimeingia kikosi kazi, basi kupitia ibada na maelekezo basi amenisaidia sana, sio kidogo, na kujichua saizi nimekuta nimeacha kabisa, hata hamu haipo.
Sawa sawa. Aise, hongera sana.
Amen.
Uliacha tulivyoingia kikosi kazi au uliendelea na ibada lakini bado uliendelea kupambana?
Nipo kikosi kazi lakini bado tu mapambano yalikuwa makali. Nilikuwa naomba Mungu kwamba Mungu nisaidie sana, kwa sababu unakuta pale kambi kuu kwa mchungaji Mbarikiwa unakuta kuna watu wanatoa shuhuda kwamba nilikuwa najichua, kina mtumishi Anodi nilikuwa najichua. Watu wengi wanaimba nyimbo, kina mtumishi Daudi wanaimba nyimbo kwamba walikuwa wanajichua, lakini unakuta kupitia ibada, kupitia maombi waliacha. Kwa hiyo hata nilivyoingia kikosi kazi bado tu kazi ilikuwa ni pale pale, mapambano makali.
Ulikuwa unajichua.
Eh, hata mimi
Kwa
Mapambano yalikuwa makali tu, lakini
hata mimi
na hata wewe ulikuwa unaendelea kujichua.
ninamshukuru.
hata mimi yani kweli ibada nazifanya, lakini nikawa siamini kama ndo huku kweli unakuzungumzia kujichua ndo huku.
Bado ukaendelea kujichua. Ulikuwa hujui.
Hata kama ndo huku, lakini kweli mimi nitaweza nitatumia njia gani labda ili nisizini.
Usijichue.
Kwa sababu nione nikianza kujichua naweza nikaingia kwenye nani janga la kuzini kirahisi.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unatumia njia ya kujichua kama ni mbadala wa kuzini.
Ni mbadala.
Kwamba kuzini ni dhambi ila kujichua sio dhambi.
Yaani kama nilikuwa na kama mwanamke kangu special.
Kakujizini.
Yani kapo ni mimi mwenyewe.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, sio kidogo, namshukuru Mungu.
Ndio.
Namshukuru Mungu kupitia ibada na shuhuda za watu waliokuwa wanazitoa. Basi nikuta nimepona, lakini hata nilivyoingia kikosi kazi shughuli ilikuwa ni pale pale, mapambano makali.
Ulikuwa bado unajichua.
Yani kila kona unasikia vijana wanaongelea kujichua. Kwa hiyo unakuta nilikuwa najichua sana, sio kidogo, lakini namshukuru Mungu kasi ilipungua. Kasi ilipungua.
Ilipungua.
Nilivyokuwa naendelea kufanya ibada kasi ilipungua, maana unakuta kwa siku unajichua mara tatu, unaamka unachoka, yaani unaamka umechoka, sio mchezo.
Hata mimi hata mimi.
Yaani umechoka ni hatari, lakini kujichua tu.
Kwa sababu ya kujichua.
Kwa hiyo ukitoka tena nje, changanya kijiji chetu hichi ni Sodoma, basi unakutana na makalio huko anakuchanganya, yani anakuchanganya, sio mchezo. Unarudi nyumbani basi unasema hapa nivute shuka nilale kitandani basi nijimalize tu. Kalikuwa kama mke kangu special. Kalikuwa ni kamke kangu special, lakini watu wengine walikuwa hawajui. Lakini namshukuru Mungu nilivyoingia kikosi kazi, nilivyokuwa naendelea na zile ibada ibada ibada, nikakuta nimeacha, nikakuta nimeacha. Namshukuru Mungu sana sana, sio kidogo.
Amen. Moja kitu nimejifunza kwamba kumbe hawa watu walikuwa bado wanajichua licha ya kuingia kikosi kazi, lakini wakati elimu zinaendelea wakaendelea kupambana ili kutoka. Hata mimi hapa, mimi ni msimamizi wao, kiongozi wao.
Na
Najisikia amani sana, najisikia furaha kwa sababu ya kule ambako Mungu alitutoa. Mimi nilikuwa najichua, mimi ndo baba lao sasa kwenye kujichua ni zaidi ya miaka 10 nilikuwa najichua.
jeshi la mtu mmoja.
Lakini utofauti ni kwamba mimi nilivyoingia tu kikosi kazi, ibada ya kwanza tu nilivyofanya na yale mafundisho yaliyokuwa yameendelea pale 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 niacha kujichua mpaka dakika hii ufahamu wangu umetakasika kabisa.
Kwa hiyo elimu ambazo Mbarikiwa aliendelea kuzitoa na kutufundisha zikafanya tuache kujichua. Kwa hiyo mimi nilitangulia kuacha, akaja mtumishi Maka akaacha, baada ya kuacha akashuhudia, akaja mtumishi Fredi, huyu ndo alinifuata kabisa, nikampa baadhi ya password na maelekezo ambayo mimi nimeachaachaje na elimu ambazo zilikuwa zinaendelea, basi zikaendelea kumfungua ufahamu wake. Mwisho wa siku hapa wote tumeacha. Kwa hapa sisi wote tulikuwa timu kujichua, lakini Mungu ametusaidia tumeacha kwa sababu ya elimu ambazo Mbarikiwa Mwakipesile ambao leo hii anahangaishwa mahakamani, anafungwa magerezani. Yeye ndiye aliyetoa elimu zilizosababisha fahamu zetu zikatakasika. Mwisho wa siku tunaishi kwa kujifurahia. Basi niseme hata kwako inawezekana pia, kijana mwenzetu, hata kwako inawezekana kuacha kujichua. Kwa namna yote ulivyokaa kwenye kujichua, ipo njia ya kuacha kujichua. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, tukutakie wakati mwema. Bye bye.